Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Simba Super Cup ni moja ya mashindano ambayo tumeweza kuyashuhudia baadhi ya vilabu barani Afrika, vilabu bora vikiperform mashindano hayo. Hapa tukienda kuongelea Simba Sports Club ambao ndio waanzilishi wa mashindano hayo, bila kusahau TP Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo na bila kusahau timu ya Al Hilal kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo tumeweza kushuhudia Simba Sports Club ndiyo mabingwa wa Simba Super Cup kwa mwaka 2021. Tumeweza kushuhudia Simba wameweza kuondoka na alama 4 katika michezo miwili waliocheza ya Simba Super Cup na imewafanya kuwa mabingwa, huku nafasi ya pili ikamatwa na Al Hilal ya nchini Sudan na TP Mazembe wao wameweza kuondoka na alama 1. Vile vile tumeweza kushuhudia wachezaji wa Simba wakibeba tuzo zote, yani tukienda kuongelea tuzo ya mchezaji bora ameweza kuchukua Larry Kamucha Chabwali, ameweza kuchukua Hizi Jose Miquissone ambaye ameweza kuchukua 500,000, na mfungaji bora ni BM3 mzee wa kukera Bernard Morrison, ambapo ameweza kutoka na magoli mawili yaliyopachika katika mechi ya Simba dhidi ya Al Hilal, ambapo Simba waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4, huku tukishuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Beno Kakolanya ama golikipa machachari ndiye golikipa bora wa mashindano hayo. Na kwa upande mwingine tumeshuhudia Simba wameweza kuanzisha kombe hilo na ndio timu ya kwanza kubeba kombe hilo ambalo tunaona linavikutanisha makubwa yale ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine hii ndiyo kikosi cha kwanza cha mashindano ya Simba Super Cup, ambapo tunaona kulikuwa na timu tatu. Kwa hiyo tutaenda kuletea listi ya wachezaji ambao wanaunda best squad ama kikosi bora cha Simba Super Cup 2021. Una goli moja na tunaona yeye ndiye golikipa bora, huku namba 2 akija A Said akitokea katika klabu ya Al Hilal. Wa Simba katika michuano hayo huu si mwingine ni Mohamed Hussein Tshabalala, huku namba 4 akicheza Joash Onyango stopa kitasa wa Simba Sports Club, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuingia katika kikosi bora cha Simba Super Cup. Na K Chongo wa TP Mazembe ameweza kuingia kama beki namba 5, huku namba 6 akicheza Kofi wa TP Mazembe, na namba 8 tumeona ameweza kuchukuliwa Larry Kamucha Chabwali, mchezaji bora wa mashindano hayo, basi ameweza kuchukuliwa kama kiungo namba 8 katika kikosi bora cha Simba Super Cup. Na namba 9 ni Benvin wa klabu ya Al Hilal ya nchini Sudani, ameweza kuingia katika kikosi bora cha Simba Super Cup. Na namba 10 ni LJS wa klabu ya Al Hilal, naye ameweza kuingia katika kikosi bora cha Simba Super Cup. Namba 11 ni Bernard Morrison mzee wa kukera, ameweza kuingia katika kikosi bora cha Simba Super Cup. Na namba 7 ni Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka, ameweza kuingia kama namba 7 katika kikosi bora cha Simba Super Cup, huku tukishuhudia Simba wakiingiza wachezaji wengi kuliko timu ya Al Hilal na timu ya TP Mazembe. Simba wao wameweza kuingiza wachezaji 6, na tunaona kwa upande wa TP Mazembe wao wameweza kuingiza wachezaji wawili, na tunaona timu ya Al Hilal ya Sudani wao wameweza kuingiza wachezaji watatu na kufanya first 11 ama kikosi cha kwanza wachezaji 11 kutimia. Kwa hiyo tunaona Simba ndio walio perform vizuri katika mashindano hayo. Ukiangalia vile vile takwimu zinaonyesha mchezaji Luis Jose Miquissone naye ni miongoni mwa wachezaji ambao waliperform vizuri, lakini kwa upande mwingine namba yake tunaona imeweza kuchukuliwa na Bernard Morrison mzee wa kukira BM3. Hicho ndicho kikosi bora cha Simba Super Cup, ambapo tumeona mashindano hayo. Kwa upande mwingine Simba walikuwa wakijitumia kujiandaa kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunaona Simba safari yao ni ndefu kwa sasa, wameweza kupangwa kundi A dhidi ya timu kutokea Sudan El Merreikh, bila kusahau Al Hilal kutokea katika Al Ahly ya nchini Misri. Kwa hiyo Simba tunaona watatupa karata yao ya kwanza tarehe 10. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.